Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddihu lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkur wat-tadhkir wan-naf'u wal-intifa'u wa fawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wujuhu i'jazi al-Qur'an, zile namna ilivyowashinda makafiri, ilivyowashinda Qur'an. Walakin limadha ajazu, lakini kwa nini washindwe? Wama wujuhu al-ijazi, na zipi namna za kushindwa kwao? Ittafaqat kalimatu al-ulama ala anna al-Qur'ana lam yu'jiz an-nasa an ya'tu bimithlihi min nahiyatin wahidatin muayyanatin. Tamko la wanazuoni limeafikiana kwamba Qur'ani haikuwashinda watu kule kuileta kama Qur'ani kwa upande mmoja tu maalum. Wa innama ajazahum min nawahin mutaaddidatin, Qur'ani imewashinda watu katika pande mbalimbali. Lafdhiyatun, imewashinda kimatamko, wa maanawiya, na imeshinda kimaana, wa ruhiya, lakini pia imewashinda kiroho. Tasanadat wa tajamma'at fa'ajazat an-nasa an yu'ariduhu, haya yote yameshirikiana yakakusanyika na matokeo yake Qur'ani ikawashinda watu kuweza kupambana na kuipinga Qur'ani, wakashindwa. Wattafaqat kalimatuhum aidan, pia tamko la wanazuoni limeafikiana vile vile ala anna al-uqula, kwamba akili lam tasil hatta al-ana ila idraki nawahi al-ijazi kulliha wa hasriha fi wujuhi ma'dudat, kwamba akili hazijafika kabisa mpaka hivi sasa kugundua pande zote za ijazi, wa hasriha, na kuzidhibiti idadi kuwa ni kadhaa, fi wujuhin ma'dudat, katika sura zinazofahamika kwa idadi. Wa annahu kullama zada tadabbur, wa annahu, na kwamba hiyo Qur'an kullama zada tadabbur, bal kila pale kutafakari kunapoongezeka katika kuitafakari Qur'an, aya za Qur'an. Wa kashafa albahthu alilmi an asrar alkauni wa sunanihi, na utafiti wa kisayansi ukagundua siri za ulimwengu na kanuni zake. Wa adhara karru sinina, na miaka nenda rudi nayo ikaongeza ajaiba alkainati alhaya wa ghairi alhaya, maajabu ya maumbile ya viumbe hai na maajabu ya maumbile ya viumbe ambao si hai. Yalipoongezeka haya, jallat nawahu min nawahi ijazihi, hapo ikajitokeza pande katika pande za ijazi zikaongezeka zikajitokeza. Waqama alburhanu ala annahu min indillah, na inathibiti hoja kabisa kwamba Qur'ani min indillahi, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dhikru ba'dhi ma wasalat ilayhi aluqulu min nawahi al-ijaz. Hiki kilicho mbele yako ni kueleza sehemu tu ya kueleza kile ambacho akili zimefikia min nawahi al-ijaz, kuelewa zile pande za ijaz. Awaluha, cha kwanza, ittisaqu ibaratihi wa maanihi wa ahkamihi wa nadhariyatihi. Kwanza ittisaqu ibaratihi, mtiririko na mpangiko wa namna ya matamshi ya hivyo ya Qur'an. Ittisaqu ibaratihi, mtiririko na mpangiko wa namna ya matamko yalivyo ya Qur'an, wa maanihi, pia mtiririko Na mpangiko wa maana za matamko ya Qur'ani, wa ahkamihi, lakini pia hukumu za Qur'ani, wa nadhariyatihi, lakini na nadharia zake za Qur'ani. Takawana alqur'anu min 6000 ayatin. Takawana alqur'anu min 6000 ayatin. Qur'ani tulionayo yatokana na aya 6000. Wa abara amma qasada ila at-ta'biri anhu, na Qur'ani imekieleza kile imekikusudia kukieleza, biibarati mutanawwi'a, kwa aina ya mazungumzo mbalimbali, haikuja kwa namna ya mazungumzo mamoja, wa asalibi shatta, na kwa silabi mbalimbali, wa turuqi mawduati mutaaddida, na imezungumzia njia na maudhui mbalimbali, itiqadiyya za kiitikadi, wa khilqiyya, lakini za kimaumbile vile vile, wa tashri'iyya, maudhui za kisheria. Wa qarrara nadhariyati kathira, Qur'ani imethibitisha nadharia nyingi kabisa, kauniya wa ijtimaiya, kiulimwengu na za kijamii, wa ujdaniya, namna za kimaumbile na kupatikana vilivyomo. Wala tajidu fi ibaratihi ikhtilafan baina ba'dha wa ba'd, wala tajidu fi ibaratihi ikhtilafan, katika namna ya kuzungumza kwake Qur'ani kamwe hautoipata tofauti baina baadhiha wa baadhi, kati ya hizi aya hizi na hizi au sura hizi au matamko haya na yale. Falaisa uslubun hadhihi alaya, matamko haya na yale. Falaisa uslubun hadhihi alaya balighan wa uslubu alukhra ghayra baligh. Uslubu huu hauwi ndio baligh na uslubu mwingine ukawa si baligh, hakuna katika Qur'ani hayo. Walaisa hadha al-lafdh fasihan, tamko hili si fasih, wa dhaka al-lafdh ghayra fasih, na lile si fasih. Ili fasaha na ili si fasaha huwezi kukuta hiyo katika Qur'an. Wala tajidu ibaratan arqa mustawa fi balaghatiha min ibaratin, wala haipatikani katika Qur'an ibara na maelezo ya kiwango cha juu cha mustawa wa kibalagha na kwengine ikakosekana. Hapana, kullu ibaratin mutabaqa limuqtada alhali, bal kila ibara linaendana na hali inavyotaka imekuja kuzungumzia. Alladhi waradat min ajlihi, ambayo imekuja kwa ajili hiyo. Wa kullu lafdhin fi mawdhihi alladhi yanbaghi an yakuna fihi, na wa kullu lafdhin, na kila tamko, fi mawdhihi alladhi yanbaghi an yakuna fihi, lipo katika pahala pake ambalo linatakiwa tamko hilo liwe. Kama la tajidu maana min maanihi yuaridu maanan, kama vile hutoweza kupata katika Qur'an maana inayo katika maana za Qur'an inayopingana na maana nyingine, au hukman yunaqidu hukman, au hukmu inapingana na hukmu nyingine, au mabdaa yahdamu mabdaa, au imani na misingi inayopingana na misingi mingine, au gharadan la yattafiqu wa akhar, au lengo lisiloafikiana na kukubaliana na jengine. Fakama annahu la ikhtilafa baina ibaratihi wa alfadhihi, kama ilivyo hakuna ikhtilafu kati ya maelezo yake na matamko yake. La ikhtilafa baina maanihi wa ahkamihi, hakuna tofauti kati ya maana za Qur'ani na hukumu zake. Wala baina mabadiihi wa nadhariyatihi, pia hakuna tofauti kati ya misingi ya imani ya Qur'ani na nadharia zake. Walau kana sadiran min indi ghairi llah, lau Qur'ani ingekuwa imeteremka imetokea kutoka kwa asia kuwa Allah, afradan au jamaatin, ikaja moja moja, vipande vipande au vikundi vikundi, Qur'ani hiyo, ma salima min ikhtilafi baadhi ibaratihi wa baadhi, kwa kweli isingesalimika na kutofautiana baadhi ya ibara zake na zingine, au ikhtilafi baadhi maanihi wa baadhi, au isingesalimika kutofautiana baadhi ya maana na baadhi ya maana zingine. Lianna al-aqla al-insaniya mahma nadhij, kwa sababu akili ya mwanadamu ziive zitavoiva wakamula na zikakamilika, la yumkinuhu an yukawina 6000 aya, haiwezekani kabisa kuunda Aya 6000 fi 23 sana, aya elfu, yani fi 23 sana, kwenye ndani ya miaka 23, la takhtalifu ayatu minha an ukhra, alafu aya hizo zisiwe zinaweza kutofautiana hii na nyingine, fi mustawa balaghatiha, katika kiwango chake cha balagha, wala tuaridhu ayatun minha ayatun ukhra, wala kupingana haisingewezekana na isiwezekane kupingana aya hii na zingine, fi mashtamalat alayhi, kwenye yale yaliyokusanywa na aya hizo.
Aya 6000 20 sana, aya 23 ndani ya miaka 23, la an ukhra, aya hizo zinaweza kutofautiana hii na nyingine, mustawa balaghatiha, katika cha balagha, wala tuaridhu ayatun ukhra, kupingana haiwezekana kupingana aya hii na zingine, mashtamalat alayhi, yale iliyokusanywa na aya wa ila hadha, kwenye haya tulioeleza, ila hadha alwajh al-ijaz, katika wajihi za ijaz,
Wa ila hadha, na kwenye haya tulioeleza, wa ila hadha alwajhi min wujuhi alijaz, na katika wajihi huu katika nyajihi za ijaz, arshada Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi fi surati an-Nisa, Mwenyezi Mungu ameeleza kutufahamisha katika surati an-Nisa, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, afala yatadabbaruna alqur'ana
wa ta'ala biqawlihi Nisa, Mwenyezi Mungu ameeleza kufahamisha Nisa, akasema Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alqur'ana
walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
walau kana ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Ya Allah, kwa nini hawazingati Qur'an?
Hawazingati Qur'an.
Walau kana min indi ghairi llah, lau Qur'ani ingekuwa imetoka kwa asia kwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ikhtilafu nyingi zinatofautiana.
Walau kana min ghairi llah, lau Qur'ani ingekuwa kwa Allah wangekuta ikhtilafu nyingi zinatofautiana.
Wama yujadu min ikhtilafi fi al-uslubi baina ba'd al-ayati wa ba'd, na khilafu inayotokea kati ya miundo na maneno na silabi ya baadhi ya aya na aya zingine, au ikhtilafi uslubi al-ayati fi mustawa al-balagha, au ikhtilafu ya silabi za aya, uslub za aya katika kiwango cha balagha zake.
Wama yujadu min ikhtilafi baina ba'd al-ayati wa ba'd, na khilafu inayotokea na maneno aya na aya zingine, ikhtilafu al-ayati wal balagha, au ikhtilafu ya silabi za aya, uslub za aya katika kiwango cha balagha zake.
Falaisa manshauhu, chanzo chake hakikuwa ikhtilafu uslubi al-ayati fi mustawa al-balagha, utofauti wa uslubi wa aya katika kiwango cha balagha haikuwa hivyo.
Falaisa chanzo chake hakikuwa al-ayati wal balagha, utofauti wa uslubi aya katika kiwango cha haikuwa inama manshauhu, hakika ya chanzo chake ikhtilafu maudhui al-ayati, chanzo cha hayo ni zile maudhui za aya.
Wa innama manshauhu, hakika ya chanzo chake ikhtilafu maudhu'i al-ayati, chanzo cha hayo ni zile maudhui za aya. Aya hii imekuja kwenye maudhui gani na aya zile ambazo zinafanana zimekuja kwenye maudhui gani?
Aya hii gani na aya zinafanana zimekuja kwenye maudhui gani?
Hapo ndiyo inajitokeza ikhtilafu.
Hapo ndio inajitokeza.
Fa idha kana almawdhu taqninan wa tabyinan li'iddati almutallaqa, inapokuwa maudhui ya aya hii imekuja kuweka sheria wa tabyinan, na kufata
Idha kana almawdhu taqninan tabyinan talaqa, inapokuwa maudhui ya aya hii imekuja kuweka sheria tabyinan na kufata
na kufafanua sheria, li'iddati almutallaqa, eda li'iddati almutallaqa, eda za waliopewa talaka, wa nasibi alwarithi, na kuelezea mafungu ya wanaostahiki kurithi, min alirthi, katika kurithi, au masrafi sadaqat, au zimekuja kueleza mgawanyo wa zaka, au ghairiha min alahkami, au mengine katika hukumu.
kufafanua sheria eda za waliopewa talaka nasibi alwarithi, kuelezea mafungu ya wanaostahili katika kurithi, au masrafu sadaqat, kueleza mgawanyo wa zaka au ghairiha al-ahkami, au mengine katika hadha la majala khitabi almuathir.
Fahadha la majala fihi liuslubi alkhitabi almuathir, kwenye upande wa ahkami hakuna nafasi.
Kwenye upande wa ahkami hakuna nafasi, la majala fi khitabi almuathir, kuweka sheria hakuna nafasi ya kutumia uzungumzaji wa kihisia wenye kuathiri katika ahkami, hilo halipo, bali ahkami inahitajika akili ndiyo itumike, si ule
La majala fi uslubi alkhitabi almuathir, katika kuweka sheria hakuna nafasi ya kutumia uzungumzaji wa kihisia wenye kuathiri katika ahkami, hilo halipo, bali katika ahkami inahitajika akili ndiyo itumike, si ule al-uslub al-khitabi, yani ambao ndio balagha inaingia kwenye ahkami.
khitabi, yani balagha kwenye ahkami,
Uslubi wa namna hiyo hautumiki.
wa namna hiyo hautumiki.
Walladhi yutabiquhu huwa al-alfadhu ad-daqiqa al-mahduda, walladhi yutabiquhu, kinachoafikiana nacho, huwa al-alfadhu, ni matamko ad-daqiqa yaliyo makini, al-mahduda, yanayoweka mipaka, yanayoelezea kitu fulani maalumu ndiyo hukumu.
Alladhi yutabiquhu al-alfadhu ad-daqiqa al-mahduda, walladhi yutabiquhu, kinachoafikiana nacho, huwa al-alfadhu ad-daqiqa, yaliyo makini, al-mahduda, yanayoweka mipaka, yanayoelezea fulani maalum ndio basi matamko haya yanabaki hivyo, haingii zile balagha na athari na
Basi matamko haya yanabaki hivyo, hayaingii zile uslub za kibalagha na zenye athari na mazungumzo ya kihisia.
mazungumzo ya kihisia.
Wa idha kana almawdu' tasfihan, na kama maudhu itakuwa ni
Idha kana almawdu tasfihan, na kama maudhu itakuwa ni
aina ya aya zinazungumzia kuonesha upumbavu liibadati al-awthan, wa kuabudu masanamu,
aina ya aya zinazungumzia kuonesha upumbavu ibada wa kuabudu masanamu,
au bayanan lifaydati at-tufan, au aya hizo zinafafanua pahala pa kuelezea at-tufan, mafuriko yaliyotokana na kimbunga, au istidlalan ala qudrati llah, au aya zinazungumzia kuthibitisha hoja inayotuthibitishia uwezo wa Allah, au tadhkiran bini'amihi ala ibadihi, au kukumbusha neema za Allah kwa waja zake, aya zinazungumzia hilo, au takhwifan bishadaidi al-yawmi al-akhiri, au aya zinazungumza
au bayana faidhati au aya hizo zinafafanua pahala kuelezea tufan, mafuriko yaliyotokana na kimbunga, ala au aya zinazungumzia kuthibitisha hoja inayothibitishia uwezo wa Allah, au tadhkiran bini'amihi ala ibadihi, au kukumbusha neema za Allah zinazungumzia hilo, au takhwifan yaumi al-akhir, au aya zinazungumza
kutishia ugumu wa siku ya Kiyama.
kutishia ugumu wa siku ya Kiyama.
Fahadhihi fiha majalu al-uslubi al-khitabi al-mu'athir.
Fahadhihi majalu al-mu'athir.
Fahadhihi, Kwenye uwanja huu, fahadhihi majalu liluslub, hii ndio nafasi ya uslubi alkhitabi almuathir, ile uslubi ya khitabi ambao wenye kuathiri, almuharriki lilwujdani, unaotikisa na kuamsha hisia ili uathirike mtu na hayo yanayoelezwa.
Fahadhihi,
Fastimalu alfadhi almahduda, hivyo basi kutumia matamko yenye kuleta maana maalumu, haithu yaqtadi almaqamu walusluba alkhitabi, pale mahala panahitaji usulubi wa khitab, laisa min albalagha, haumo, sio katika balagha. Lianna albalaghata hiya mutabaqatu alkalami limuqtada alhali, kwa sababu balagha ni kuafiki maneno na hali ya pale mzungumzaji alipo, panahitaji nini, akazungumza kulingana na alipo. Walikulli maqami maqali, na kila mahala pana ya kusema. Si kila mahala misemo ya inatumika, kila pahala pana misemo yake, kila pahala pana ya kusema kuhusu hapo. Wama yujadu min taarudin dhahiriyin baina ma dallat alayhi ba'd alayati wa ma dallat alayhi ukhra. Wama yujadu min taarudin dhahiriyin, na kile kinachotokea cha mgongano wa nje, baina ma dallat alayhi ba'd alayat, kati ya yale yaliyojulishwa na baadhi ya aya, wama dallat alayhi ukhra, na yale yaliyojulishwa na aya zingine. Faqad bayyana almufassirun, kwa kweli kwa hakika kabisa wameyafafanua hayo wataalamu wa tafsiri ya Qur'an, annahu laysa taarudan, kwamba hiyo si taarud, illa fima yadhharu lighairi almutaammili, isipokuwa hiyo taarud itajitokeza kwa asiye na uwezo wa kutafakari, ndiyo ataona kuwa kuna mgongano kati ya aya hizo. Ni kwa yule ambaye hana uwezo wa tafakur. Waenda taamuli, ama kama mtu akitulia na kutafakari kwa kutumia vyombo vya kuweza kutafakari, yatabayanu annahu la taarud, itabainika kwamba hakuna mgongano. Wa min amthilati hadha, na miongoni mwa mifano mwa aya hizo ambazo zinaonesha kama mgongano kwa wale ambao hawana uwezo wa kutafakur, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ma asabaka min hasanatin, kilichokupata kizuri, famin Allah, basi kimetoka kwa Allah. Wama asabaka min sayyi'a, na kilichokupata katika kibaya, famin nafsika, kinatokana na wewe mwenyewe, ndio uliosababisha ukapata hicho kibaya. Sasa hii aya kama hii, ma qaulihi subhanahu wa ta'ala, pamoja na kauli ya Mwenyezi Mungu, qul kullun min indillah, waambie kullun min indillah, waambie yote haya yanatoka kwa Allah, yawa mazuri au mabaya, yote yanatoka kwa Allah. Sasa hii aya hii na ile ya mwanzo zina mgongano kwa yule ambaye hana uwezo wa taamul. Wa qaulihi ta'ala, bi kauli Mwenyezi Mungu anaposema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Aya hii wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, tunapotaka kuangamiza mji na kijiji, amarna mutrafiha, tunawaamrisha wale viongozi na mamwinyi wa mji ule, fafasakhu fiha, wafanya maovu, fahaqa alaiha alqawlu, basi hapo tastahiki hiyo adhabu, fadammarnaha tadmira, tunawaangamiza. Aya kama hii ma'al ayati dalla, pamoja na aya zinazojulisha anna Allaha la yaamuru bisui wal fahsha, kwamba Mwenyezi Mungu haamrishi maovu. Aya hizo zinazoeleza hivyo zinapingana na hapa. Fakullu ma dhahiruhu at-ta'arudu min ayati al-Quran, fakullu zote hizo ma dhahiruhu, na dhahiri yake at-ta'arudu min ayati al-Quran ni kupingana aya za Quran, fahuwa ba'da al-bahth muttafiqun, baada ya kutafiti muttafiqu muttasaqu, aya hizi zinaafikiana, zipo katika mtiririko mmoja.
La ikhtilafa fihi, hakuna ikhtilafu kwenye aya hizo.
Kwenye aya hizo,
Walau kana min indi ghairi llah, lau Qur'ani kwa kweli ingekuwa imetoka kwa asiye kwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ingepatikana ikhtilafu nyingi.
ghairi llah, kweli ingekuwa kwa Allah lawajadu ikhtilafan kathira, patikana ikhtilafu nyingi.
Kwa hivyo wale mabingwa walio na uwezo wa taamul wala hawaoni
Kwa hivyo wale mabingwa uwezo wa taamul